Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, unafahamu sakata limezidi kuwa sakata kubwa kuhusiana na klabu ya Simba na Yanga kuweza kuahirishwa kwa mchezo wao kutokana na sababu ambazo zimekuwa na sintofahamu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na mchakato, kuhusiana na swala la Simba na Yanga kuweza kurudia mchezo huu. Je, mchezo huu utaweza kurudiwa kweli? Kwa kila mmoja anadai pointi 3, hususan kwa klabu ya Simba, wao wanadai pointi 3 kwa sababu ya kitendo cha Young African kuweza kuondoa timu uwanjani. Inatafsiriwa kwamba ni kuweza kukimbia mchezo, na maana yake inatakiwa Simba aweze kupewa pointi 3 na magoli mawili na Young African kuweza kushushwa kwenye msimamo wa ligi kuu, ashushwe ligi madaraja mawili. Sasa kwa Young African wao wanadai kwamba wako sahihi kwa sababu ilitakiwa waweze kupewa taarifa ya kuahirishwa mchezo, kusogezwa muda ndani ya masaa 24 kabla ya mchezo kuweza kuanza. Sasa maamuzi ambayo yametolewa na klabu ya Simba kupitia CEO wake, hapa nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez, chini ya klabu ya Simba, wameweza kutoa taarifa kwa umma kama navyokusogezea sasa hivi. Wanasema kwamba klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Yanga uliokuwa ufanyike jana Mei 8, 2021. Mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea simu kutoka kwa bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF ikitueleza kuhusu mapendekezo ya kuahirisha mchezo huo kutokana na maelezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini. Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama klabu tulikubali, hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo na tunaamini kwamba tumeamua kuchukua hatua hiyo, basi wanazo sababu za msingi kutuhoji. Tulitaarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yake yale, tulibadili ratiba zetu za ndani ikiwemo kusogeza mbele muda wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa michezo huo ikiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tulitaarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusu uahirisho huo. Anaendelea kusema kwamba tulishindwa kuelewa sababu ni nini, hasa tukizingatia kwamba maelezo tuliyokuwa nayo kutoka bodi ya ligi yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa imeelezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulitufanya tujiulize ili suala la kuahirisha mchezo limetoka wapi, lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo pia kitendo chao ni sawa na usaliti kwa nchi na serikali, ambapo ilitoa maelezo maalum kusogeza mechi kwa masaa mawili zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini ahirisho lile la mchezo limefanywa makusudi na bodi ya ligi. Nia ni kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo hayo na ya TFF juu ya muda wa kuanza kwa mechi kama ilivyoelezwa na serikali kisha kutujulisha sisi. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huo wa bodi ya ligi ambapo unaonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu, na jambo jingine linaloongeza mashaka katika mashaka kadhaa.
Ni kuhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalum uliohusishwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Simba Sport Club inaliona jambo hili imeratibiwa kuinazi na bodi ya ligi na vyombo vyetu husika vichunguzwe kiundani ili kubaini ukweli uko wapi. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa klabu ya mpira hadi igome maelezo yale, kisha bodi ya ligi ipinge maelezo ya serikali ya kusogeza muda na kuanza mchezo, na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza? Klabu yetu imeamua kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki. Mwisho, tunawapa pole mashabiki wetu, wanachama, wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa misukosuko yote ya jana, na tunaamini mamlaka zimetoa taarifa ya kumaliza jambo hili kwa haki bila kumuonea au kumpendelea yeyote. Tunawasilisha mashabiki wetu kuwa watulivu katika kipindi hiki. Tunaamini haki yetu itapatikana. Imetolewa na idara ya habari Simba Sport Club.